Kwa majina naitwa Abishai Haruni Mwalongo, mmiliki wa kampuni inayojiita MWIDISI Green Garden. Sisi tunajishughulisha na kilimo cha parachichi mkoa wa Njombe, na ofisi zetu zipo katika kijiji cha Makoga. Na leo tumetembelewa na wageni, lakini nataka niwaeleze namna vifaa hivi tunavyovitumia shambani kwetu. Nikianza hapa, shamba mara nyingi lazima huwa linasafishwa. Nafikiri hivi ni vitu common sana ambavyo watu huwa tunatumia. Hii tuna kwanja ili tunapanga. Lakini hapa tunaye miche. Sasa huu ni mche ambao bado haujabebeshwa. Wazungu wanasema haujabi grafted. Kwa nini sasa tunakuwa nao huu hapa? Huu mkulima anaweza kanunua kwa bei rahisi kwa sababu bei ya sasa ni shilingi 2000. Anaweza kaupanda baada ya muda fulani akaja kufanyia nini? Grafted, kufanya kuibebesha. Na kuibebesha ukiwa shambani huwa kwanza kabla hujabebesha huwa unavumilia sana mikiki mikiki, hali ya hewa na ukame. Lakini pia tunao huu ambao tayari umeshabebeshwa. Na wengi huwa waelewi maana kubebeshwa na nini ambacho huwa kinafanyika. Tunaposema kubebeshwa hapa, unapoona kwenye karatasi hili hapa, hapa ni sehemu ambapo tunafanyia maungio. Hili la chini ni mti wa asili, lakini huu ni mti ambao wa kisasa ambao unazaa. Kwa hiyo hapa sasa kinachokuja kujitokeza, na wengi hapa hawaelewi katika masomo yangu ambao wanafuatilia, kichochote kinachoota kuanzia hapa kushuka chini, kwa mfano kama hiki, kinatakiwa kitolewe. Tunachotegemea matunda chanya ni yanayotoka hapa kupandisha juu. Huku ndiko tukobebesha, ambako tutachagua mti ambao una sifa unaotoa matunda mengi. Na kwenye kuchagua kikonyo, kulingana na wataalamu wanavyonielekezaga, wataalamu wangu wa ngazi ya kata mpaka ngazi ya wilaya. Ukifika pale Igosi kuna bwana mmoja anaitwa afisa kilimo Shaibu Mwalongo. Huwa anasema sifa ya kwanza unapotaka kubebeshea lazima upate kikonyo ambacho kipo vizuri, kimekomaa na takriban kiwe kimezaa kuanzia miaka 7 na kuendelea. Hicho hapo. Lakini unakuja kuona hapa tena, kija kwa Bwana MWIDISI Green Garden kuna vitu tofauti sana. Hii tunaita, hii ni connector ya kienyeji local ambayo tunatumia kuunganisha lola moja na lola jingine. Yaani hapo ukichukua hii unaiunganisha hivi, bomba la kwanza unaliunganisha hivi, halafu unachukua bomba lingine la pili unaliunganisha hivi. Kwa hapa tayari unakuwa umeshaunganisha lola moja na lola nyingine bila kutumia moto au kutumia kitu kingine. Kwa haya ni maarifa pekee ambayo yanapatikana kwa Bwana MWIDISI Green Garden. Lakini shambani kwetu tulikochukulia maji, nafikiri Bwana Mlele atatuonyesha baadaye maji yanavyopiga. Yana mipira hii inapita, ni mingine itakatisha barabarani, mingine itakatisha kwenye mashamba ya watu. Lakini mashambani kule utakuta kuna watu wengine wana hila, mwingine anapenda. Sasa sehemu nyingine jua, maji yakiwa mengi, mipira huu inapasuka. Sasa ikipasuka utafanya nini? Sasa ukija kwetu tunatumia hii. Tunatumia hii tube. Tukaona kama hapa pamepasuka, tunatumia hii kwa ajili ya kufunga na kuweza kuiviringisha ili iweze kuendelea kufanya vizuri. Asante sana. Lakini hapa kingine tulichonacho shambani kwetu, tunayo hii mashine. Hii ni mashine ya kutumia, ni mashine ya umeme ya mafuta ya diesel petroli ambayo tunatumia kwa ajili ya kunyunyizia. Na hii kwa nini tunaitumia hii? Hii tunaitumia hii kwa sababu ina uwezo wa kupiga mpaka miti mirefu. Inapiga vizuri mpaka pale juu. Inapiga hii, ni ndefu na inapeleka maji mbali sana. Lakini ukiwa kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya viuatilifu, lakini muda mwingine kwa ajili ya kutumia kwa ajili ya sumu. Lakini tunako haka kadogo labda kwenye kitalu chako ambapo kumewatika ile miti, unaweza kukatumia haka. Haka. Ukikapiga kanatoa maji. Unaona? Unaona kuna vimatone fulani vya maji hivyo vinatoka. Kwa hiyo kama ni kitalu kidogo unaweza kukatumia haka kwa ajili ya hicho kitu. Lakini shamba letu kama nafikiri Mr. Mlele atawapitisha baadaye, utakuta shamba letu lina nyasi, halafu hii ni mwezi wa 8 kasoro mwezi wa 7, tarehe 27 leo, lakini unakuta kuna kijani kingi sana. Sasa mtu atasema mbona hili shamba halilimwi? Sasa hili halilimwi kwa sababu kwetu tunatumia sana mbolea asili, majani hii wanasema wataalamu hii nitrogen. Tunatumia majani au tunakusanya majani, tunakusanya, tukishakusanya tunaweka kwenye nini? Kwenye mti. Tunaweka kwenye mti. Lakini hapo nakuja kuona tunayo hii.
Haya ni maozea kwenye miti mirefu, hii tunasema Wabena wanasema mboji. Na nafikiri hata kwenye kizungu ni ile ile inaitwa mboji. Hii inatumika tuna kuzunguka mti, tunaitumia, tunaisukwetua pembeni, tunaisogezea, inaweza kufanya vizuri shambani kwetu. Na kama tulivyosema tunavyo viuatilifu mbalimbali. Tunayo hii inaitwa Iron Force. Hii ni sumu, sio kiuatilifu, hii ni sumu kwa ajili ya kuua wadudu mbalimbali shambani ambao sio rafiki. Na huwa tunashauri vitu wataalamu wetu ngazi ya wilaya huwa wanashauri tuipige asubuhi wakati nyuki wanakuwa bado wapo ndani. Nyuki ni rafiki mzuri sana wa parachichi ambaye anasaidia kufanya uchafushaji. Lakini tunayo hii pia ni mbolea, hii ni Super Grow. Hii ni Super Grow. Kazi yake yenyewe inanenepesha tunda, ni mbolea, ni kiuatilifu mbolea, inanenepesha tunda, lakini pia inaongeza uzalishaji mali. Rangi yake ni hii hapa. Hii nayo ndio hiyo ambayo inakuwa humu. Lakini hapa tunavyo vipimo mbalimbali ambavyo tunavitumia wakati wa kupiga hizi dawa mbalimbali. Lakini hapa nataka tutoke hapa tuhame sasa kutoka hivi kwenye hivi viuatilifu pamoja na sumu, tunaelekea huku. Tunakuja huku. Hapa unakuja kuona tunalo vazi letu, vazi maalum kwa ajili ya upigaji hivi viuatilifu ambavyo nilivyokuwa nakuonesha pale. Kuna viuatilifu pamoja na sumu. Sumu ni sumu ambayo ukiigusa kwa mwenye mwili wa binadamu mara nyingi huwa inaita miwashawasha, na muda mwingine inaweza kusababisha kansa. Kwa hiyo vazi letu hili unavaa gani buti zako hapa, unavaa na hii. Lakini ukishakuwa umevaa hii, kuna kitu kinaitwa, tunayo hii maski kwa ajili ya masikio. Hii inavaliwa masikio kwenye macho kwa ajili ya kuzuia zile sumu zisije kwenye nini? Kwenye macho yako. Lakini pia hii ni kwa ajili, ni maski kwa ajili ya pua. Inatusaidia sana kwenye pua. Na wakati huu unaona tuna gloves. Watu hatutaki tunapokuwa tupo shambani tunagusa zile sumu na mikono yetu. Hiyo pia nayo haitakiwi. Lakini pia umeona shamba letu tunatumia mbolea mbalimbali, tunatumia chokaa, lakini tunayo hii inaitwa Hakika. Mbolea ya Hakika inafanya vizuri sana kwenye kilimo chetu cha parachichi. Lakini ili shamba letu pia liendelee kuwa zuri, liweze kwenda kuvutia watu na kuvutia ndege mbalimbali, tunayo mimea mbalimbali ambayo tunaitumia. Tunayo hii inaitwa alizeti poli. Hii alizeti poli ina aina mbili za utengenezaji wake au za kuotesha. Sisi kama MWIDISI Green Garden, mimi kama MWIDISI Green Garden, sisi huwa tunaikata huu mti halafu tunauchomeka kuzunguka nini shamba. Lakini unafanya kazi tatu. Kazi ya kwanza unaweza kufanya kama windbreak kwa ajili ya kuzuia upepo ambao ni unakujaga kwa kasi kwa ajili ya kuzuia nini mmea. Lakini pia ukipanda shambani inazuia kama kinga maji, kuzuia maji yasipite shambani. Lakini mwisho wa siku tukiikata hii inatumika kama mbolea. Lakini kubwa kuliko yote, sisi lengo letu lilikuwa ni moja, kuvutia nyuki. Sasa shambani kwangu huwa naweka kitu ambacho kinakuwa kina faida mara mbili au mara tatu. Kwa hiyo ukishindwa kupata hiki na kukichomeka, labda ni mtu wa Arusha, watu wa Tabora. Juzi nilikuwa na somo pale Tabora namna ya kutunza udongo. Kwa hiyo walipenda nilivyowafundisha hiki. Lakini tulishindwa kusafiria nacho kwa sababu ya umbali, lakini tunayo hii mbegu yake alizeti poli, tunayo hii nini mbegu yake. Hii ni mbegu ya alizeti poli, mbegu ya alizeti poli. Nafikiri kama mnavyoona imeandaliwa kwa Bwana MWIDISI Green Garden. Lakini pia maua yake, kwa nini tunataka alizeti poli? Maua yake yanafanana sana na alizeti. Na hapa mimi kama kawaida yangu ni mbunifu huwa na kwenye masomo yangu nimehifadhi hapa kana zaidi ya mwezi mmoja. Kapo hapa kajakauka. Hii ni ua la alizeti poli. Nafikiri mnanielewa vizuri ninachowaelezea hapa. Umeona faida mbalimbali ambazo tuna kwenye shamba letu. Na hivi vitu kwa mfano ukiweka hili unakuta mchana ukija mchana nyuki wanapiga sana kelele kwa sababu tuna vitu kama hivi hapa. Lakini niliwahi sema siku moja shambani kwetu Bwana MWIDISI Green Garden, mimi ndio mbunifu wa kwanza wa tunda aina la Pinkerton. Pinkerton kwa mkoa wa Njombe linapatikana kwa Bwana MWIDISI Green Garden tu. Hili tunalizalisha. Nilishaongea na wataalamu ngazi ya wilaya, nikianzia ngazi ya kata mpaka ngazi ya wilaya, waliniambia hili niliendelee kulitunza, baadaye tulifanya utafiti. Tukishafanya utafiti tayari tunaanza kusafirisha na kuwapa ndugu zetu wananchi wengine waendelee kutumia. Lakini hii tunayo X-School, hii kwa ajili ya familia, lakini na soko la ndani, na inafanya vizuri kwa sababu hii tunda moja linauzwa shilingi 1000. Linauzwa shilingi 1000. Kwa hiyo nao tunafanyia kwa sababu ya hicho, inatupa tija kubwa sana. Lakini hapa hii ndio hasa ambayo wengi wameizoea. Lakini shambani kwetu nafikiri Ndugu zangu ambao mmekuja hapa, mmeona vitu vingi sana ambavyo vinafanyika katika shamba langu. Ukipita shambani kwangu, mimi ni mdau wa lishe. Kwa matunda shambani kwangu utakuta haya yapo kwa ajili ya kutunza lishe ya sisi wakulima na watu wengine. Tunasema sasa tukiuza yote. Sasa just imagine size msimu kama huu mwezi wa 8, kuna kaya nyingine matunda yote walishauza, baki mti tu na maua. Na sisi shambani kwetu tunachokifanya, tunafanya utafiti. Je, kweli matunda yakiwepo shambani maua hayapo? Lakini mwandishi wa habari umepita shambani kwetu na umeona, na ndugu zangu ambao mpo hapa mmeona matunda yapo mengi, lakini maua pia yapo mengi. Lakini tunasema kilimo cha parachichi ni mpango mrefu. Unapokuwa unasubiria parachichi kuna mpango mrefu. Hapa katikati tutakuwa tunakula nini? Siku moja nilikuwa naongea na afisa kilimo Mr. Mwalongo pale Ujindila, akasema sasa lazima wananchi tuwafundishe na kulima viazi. Kwa sababu kipanda parachichi kusubiria miaka 3 au miaka 4 atakuwa anakula nini? Nilihudhuria mafunzo ya uandaaji wa mbegu bora. Hii mbegu inaitwa Sangita. Na hii ndio msimu wa kupanda ni huu kwenye kipalila. Sasa utakuta mtu mwingine anaenda kupanda labda mwezi wa 11 mbegu kama hii. Hii sio mbegu yenye sifa kwa ajili ya upandaji kwa sababu haina maji, imeshabonyea. Lakini ya kupanda mwezi wa 9 wa 11 shambani kwetu tutakuwa tupande hii ambayo inakuwa ina maji mengi. Lakini elimu yangu, mafanikio makubwa ambayo nimeyapata kwenye ufundishaji ni kuandaa makala mbalimbali. Na kila mwaka huwa naandaa makala mbalimbali. Kwa mfano mwaka jana tuliandaa kalenda, zilikuwa ngapi zile? Zilikuwa zaidi ya kalenda 2000. Zile kalenda tulisambaza katika mkoa wa Njombe na nje ya mkoa wa Njombe, na baadhi zake ninazo hapa. Tulishirikiana na bwana Chesco, ni mdau lakini pia ni mwanaharakati katika kilimo cha parachichi. Hii ni kalenda toleo la mwaka jana kama unavyoiona hapo, bwana MWIDISI Green Garden, mkurugenzi wa MWIDISI Green Garden, lakini tulikuwa na Chesco hapa. Lakini dhima kubwa ni kuwakumbusha wananchi kuhusiana na kilimo cha parachichi. Hizi nafikiri zilitembea sana, na mwaka huu za mwaka huu tulizotengeneza mwaka huu nazo zimetembea sana. Lakini mwaka huu pia tuliandaa kalenda nyingine, na hii tulichukua baadhi ya vipindi ambavyo nimevifanya. Tuna wageni ambao walikuja shambani kwetu kututembelea, ya MWIDISI, mkurugenzi wa MWIDISI Green Garden akiwa na mgeni shambani kwake. Kwa hiyo shamba letu mwaka huu na mwaka jana limefanya kitu kikubwa sana. Tumepata wageni wengi sana shambani kwetu, wengi sana. Wengi sana. Lakini kikubwa tu ni kuwakumbusha wananchi. Lengo ni kuwakumbusha wananchi kila kaya walau iwe na miti. Mwaka jana tulikuwa tunazungumzia miti 5 kwa kila kaya. Lakini sasa tumepanda, tunataka walau kila kaya iwe na miti 50 kwa sababu tumeona manufaa yake makubwa ambayo tumeyapata. Na hapo mwishoni nafikiri nitaelezea manufaa ambayo tumeipata kama MWIDISI Green Garden. Tulikuwa na wageni wengi sana ngazi ya wilaya, ngazi ya kata, walikuja wageni wengi sana shambani kwetu na walifurahia mafunzo na namna gani shamba letu tunaloliendesha. Lakini sisi pia tunatumia nishati, tunashauri watu watumie nishati rafiki, gesi, umeme, ili kuendana sambamba na mazingira. Lakini pia hapa tunapenda mashamba yetu, usilime tu, lazima ukutane na wataalamu wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania imetupa wataalamu kuanzia ngazi ya kata, ngazi ya kijiji, ngazi ya kata. Yaani wataalamu wanashinda shambani, wapo na mabegi yao, wanapima udongo. Na hivi ndivyo vipimo halisi ambavyo sisi hatutumii mbolea bila kuwasiliana na wataalamu. Mama Samia amefanya kazi kila sehemu, amewapa na pikipiki wanatembelea, amewapa na vishikwambi, amewapa na mashine za kupimia udongo. Sasa tuseme nini si wakulima? Haitoshi tu, tumeona juzi tu watu mkoa wa Njombe wamesafiri wameenda India kwa ajili ya kujifunza kutoka mkoa wa Njombe. Kwa serikali sisi hatuna deni nalo, ila serikali sisi ndio tuna deni, inabidi tulipe serikali kwa kufanya kazi kwa bidii kubwa sana. Lakini nilipokuwa nasema pale kwenye viuatilifu nisahau kitu kimoja. Tunayo hii mitego ya kushika wadudu wabaya, waharibifu, ni kwa mfano inzi wale, vipepeo, panzi. Tunatumia hii mitego ambayo inaitwa kwa kizungu wanaita red tape, bila shaka yellow tape. Inasaidia sana kushika. Utapita utaonesha nani kameramani baadaye, mwandishi wetu wa habari, kwamba namna gani inavyofanya kazi vizuri shambani kwetu. Kwa hiyo niwashukuru sana, lakini pia tunacho kitabu hiki cha kutunzia wageni. Nafikiri na nyinyi wageni ambao mpo pia mtaweza kusaini kitabu hichi kwa ajili ya kutunza kumbukumbu. Utasaini alafu utaacha namba yako ya simu. Lakini wengine hii nilikuwa jana nimekaa pale nyumbani kwamba mchakato wa kuwa bilionea sio mchakato mdogo. Hii sio passport ya kusafiria. Wataalamu wanasema ni sisi tunaanza kuweka hela kwenye kibubu. Ukishaweka hela kwenye kibubu unaenda Njombe benki ya Posta unaweka. Kwa hiyo tulianza na hiki hapa tukiwa darasa la nikiwa na miaka kama 8. Kwa Kwa hiyo ukasema mafanikio ya MWIDISI Green Garden yameanza leo. Yameanza ni muda mrefu kidogo, lakini sisi ni wadau wa tunanunua hisa kwenye dhana ya uwekezaji UTT. Lakini pia tupo kwenye AMCOS mbalimbali na hii Ng'anda AMCOS. Kwa tunazo dokumenti mbalimbali ambazo zipo hapa. Lakini kabla tujafika mwishoni, mafundisho yetu yalitembea sana, mafundisho yetu yalitembea sana. Unakuja kuona hapa tulipewa cheti. Cheti cha kwanza tulipata mwaka jana. Yaani kazi yetu, mlolongo wa kazi yetu tumefanya zaidi ya miaka 15. Lakini mwaka huu, mwaka jana ya tarehe 6 mwezi wa 12 tukaanza, wazungu wanasema tukaanza ku be appreciated, tukaanza kuaminiwa, tukapewa tuzo ya heshima kwamba bwana wewe ni mshiriki unahamasisha vijana kuelimisha, kwa sababu natumiaga mitandao mbalimbali ya kijamii, TikTok, WhatsApp, sio nini, natumia mitandao mbalimbali kwa ajili ya kuelimisha jamii. Lakini tena mwaka huu ikawa neema hii ikafungua tuzo nyingine. Mwaka huu tulipata medali. Tulikuwa na mashindano ya mkulima bora nyanda za juu kusini, ambapo tulipata, mafundisho yetu yalitembea tulivyokuwa tunaomba kula, MWIDISI Green Garden, tunamuelewa mafundisho yake tunayapata sana. Kwa tulishindanishwa wa nyanda za juu kusini mikoa 8, namo tarehe 16 mwezi wa 5 nikapewa medali hii hapa na hii tuzo. Na hizi kwa nini napewa hizi? Kwa sababu ya mafundisho yangu mimi naihudumia jamii bure. Iwe kanisani nikipewa dakika 2 lazima nifundishe nani kuhusiana na kilimo cha parachichi. Vyombo mbalimbali, news na ni digital news nao walikuja shambani kwetu. Nao walitupigia kula. Nao digital news siku hiyo hawakulala. Hawakulala, walikuwa wanaangalia nini kinatokea pale Songwe. Je, MWIDISI Green Garden pamoja na mafundisho yake ataibuka kidedea? Ikaonekana kweli Mungu ni mwema, tukaibuka nini? Kidedea. Asante sana Digital News. Mungu awabariki sana. Lakini pia kabla tujafika huku mbele, hapa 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 hapa. Huyu ni afisa kilimo wangu bwana. Hongera kwa kuja kwenye mafundisho.
Amina, amina.
Amina. Naona ametulia, anatikisa tu kichwa. Unakuja kuona kwa hii ni ngazi ya kuchumia. Mkulima MWIDISI Green Garden, sisi ni wabunifu. Hii ngazi, nimesema mimi kila kitu ninachokifanya lazima kiwe kina faida mbili. Yaani hata ungekuwa ni rafiki yangu, pamoja kwamba huyu ni afisa kilimo kata Igosi, ni rafiki yangu lakini ni mtaalamu. Kwa sababu anafanya kile ambacho mimi nafanya. Kwa hiyo namtumia lakini naye anafanyaje? Anafanya. Sasa hii ngazi ni ngazi ambayo tunatumia ni multipurpose. Hii anasema aliye chini, aliye juu usingoje chini. Ngoja nielekeze nikiwa huku juu. Hii ngazi kazi yake ya kwanza ni kuchumia matunda ambayo yapo juu. Unaona tunda lile pale? Nikiwa na ngazi na chuma matunda. Kwa mfano haya ingekuwa ni matunda, haya na chuma. Sasa cha pili kingine unakuja kuona shamba letu hili kama ulivyoona umetembea umevutiwa ukasema na wewe mwakani bwana Digital News utaingia kwenye kilimo cha parachichi. Shamba letu hili ni matunda yake ni mafupi mafupi. Kwa nini? Tunatumia ngazi hii kwa ajili ya kukata haka kasindano, tunaita kasindano, huwa tunakakata haka. Tunakata haka kwa kutumia ngazi. Ukishakakata haka, mti wako huu utakuwa urefuki kwenda juu. Utakuwa unatanuka. Na unaona miti yetu ni mifupi lakini imetanuka sana. Na kinachofanya kitanuke ni uwepo wa ngazi, uwepo wa kukata hiki kikonyo hiki ambacho unakiona. Hakuna kakata kasindano haka, kwa mti unakuwa unatanuka. Na ukishatanuka uchumaji wake muda mwingine kwenye matunda fulani kwa anatembea pale, unakuta unainama ili ufanyeje uweze kuyachuma. Lakini pia tunatumia ngazi kwa ajili ya kuchuma ili kutokuharibu mmea. Unajua ukipandisha kwenye mmea ushangaa umekanyaga, mmea umekatika, umefanyeje. Na hapa nataka nikukumbushe kitu kimoja. Ukipita shambani kwetu huko utakuta kuna vitu hivi. Zana za asili. Hizi ni zana za nini? Za asili. Hizi ni zana za asili ambazo tunazitumia sisi shambani kwetu kwa ajili ya kunyenyulia. Umeona mzigo kama huu hapa? Huu mzigo kama huu hapa, tusipoweka egemeo utalala chini. Kwa hiyo lazima tutengeneze egemeo kama hii. Naweka egemeo hapa. Ewa. Hapa hata matunda yote yakazaa hayawezi kufanyaje? Kuathirika. Lakini hapa kama nilivyokuambia awali, shambani kwetu utakuta kuna matunda meusi. Meusi hapo mengi sana kama haya ambayo tutakula leo hapa. Lakini tunayo hapa matunda damu ambayo yapo shambani kwetu. Lakini shambani kwetu bwana, unakula tunda ambalo limekomaa. Nilikuwa naambia juzi, tunda la kwanza kula, umeona lilivyo zuri tunda letu hili. Umeona lilivyo zuri. Tunda lipo zuri kwa bwana MWIDISI. Unakula tunda ambalo ni safi kabisa, limetoka shambani na hili limekomalia kwenye mti. Kwa hiyo sisi huwa tunakula kitu ambacho tunda tamu sana. Unaona? Tunda moja hapo nzuri, limekomaa vizuri, limeiva vizuri.
Kwa hiyo niwakaribisha sana ndugu zangu, na nyinyi ndugu zangu ambao mmekuja kwenye semina leo, mtakula matunda kutoka shambani kwa Bwana.
Kwa majina naitwa Shaibu Naboti Mwalongo, ni afisa ugani wa kata ya Igosi. Tuko shambani kwa MWIDISI Green Garden ambaye ni mkulima kiongozi, lakini pia ndo mkurugenzi wa MWIDISI Green Garden. Ni mkulima ambaye anahamasisha vijana lakini pia na wakulima wa kata ya Igosi kwa ujumla. Amekuwa ni support ambaye anatusaidia sana kueneza elimu ya kilimo cha parachichi kwa kiwango kikubwa. Kama tunavyoona shamba lake linafanya vizuri, lakini pia hata matokeo ya mapato yanaleta tija kwa jamii, lakini pia yanahamasisha wananchi kuweza kujiunga na kilimo cha parachichi. Tunaona wakulima walishazoea kwamba pengine matunda ili yaweze kuzaa vizuri ni kwamba labda atoe yote kwa wakati mmoja, lakini tunashangaa kuona pengine kwenye shamba lake tuna matunda makubwa, lakini pia tuna maua ya kutosha kiasi kwamba ni lishe inayohitajika ili kuhakikisha kwamba mti wako wa parachichi usiteteleke katika uzalishaji. Wakulima wamekalili kwamba mwaka huu ukizaa sana mwakani haitakuwa hivyo, lakini kwamba ukilisha vya kutosha pamoja na viuatilifu, mbolea za majani, lakini pamoja na mbolea za kuweka chini ambazo mkulima wetu anazitumia zinaonyesha matokeo mazuri ambayo yanaonyesha kwamba sasa mti una uwezo wa kuzaa kila mwaka na mkulima akaendelea kupata matokeo mazuri. Kubwa.
Asante. Kwa jina naitwa Raineri Mgaya, ni mkazi wa kijiji cha Igosi. Leo nimefanikiwa kutembelea shamba la Bwana MWIDISI Green Garden ambaye ni kaka ambaye anafanya vizuri kwenye zao la parachichi. Lengo la kuja huku ni kujifunza kwa sababu kaka MWIDISI anahamasisha sana vijana tufanye kazi, tupande parachichi. Parachichi ni fursa. Kwa hiyo tunajifunza mengi kupitia kwa Bwana MWIDISI Green Garden. Mimi kama Raineri Mgaya, lakini pia nimejifunza mengi sana kupitia kilimo cha parachichi. Kiukweli MWIDISI Green Garden amekamilika. Anatuhamasisha vijana. Kupitia MWIDISI Green Garden mimi mpaka leo nimepanda miche ya parachichi takribani isiyopungua 300. Kwa hiyo ni kitu kizuri. Kwa hiyo nawaasa vijana wote wa mkoa wa Njombe, wilaya ya Wanging'ombe na Tanzania kwa ujumla, tupande parachichi. Parachichi ni fursa. Asante sana.